Zifanyiwe kazi ili kuhakikisha kwamba
Akizungumza katika majumuisho ya ziara ya kamati ya maendeleo ya wanawake, habari na utalii ya Baraza la Wawakilishi, amesema kazi hiyo inaweza kufanyika baada ya serikali kuiongezea bajeti idara ya makumbusho na mambo ya kale. Katibu Mkuu Hassan amefahamisha pia wizara inakusudia kutafuta ufumbuzi suala la hati miliki kwa maeneo hayo ya kihistoria ambayo mengi yao yameanza kuvamiwa kwa shughuli za kijamii.
Mpango wa kuimarisha shirika hili upo na tumeanza wa mwanzo, wamepatiwa jengo, wahame kule, wahame hapo. Ya pili, kuwezeshwa kupokea madeni yao ambayo walikuwa wanadai, lakini na tatu, kupatiwa vifaa, na nne, walieleza hawana gari na wameahidiwa na Mheshimiwa Rais watapewa gari.
Kuhusu uchapishaji wa gazeti la serikali la Zanzibar Leo hapa Zanzibar, amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa sera ya serikali licha ya kudaiwa kushuka kwa mauzo yake kutokana na kupungua usambazaji wa haraka jijini Dar es Salaam.
Taasisi nyingi zinashindwa kulipa huduma zinazopewa na gazeti kwa wakati na wakati mwingine kushindwa kulipa kabisa. Hii inadumaza maendeleo ya shirika, kwani mara zote shirika linajikuta linadaiwa kiwango kikubwa cha fedha kutoka kwa mchapishaji. Shirika la magazeti ya serikali linadai taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, ikiwa kwa ajili ya matangazo pamoja na usambazaji wa magazeti.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Ali Suleiman Shihata amesifu vyombo vya habari vya serikali kwa utendaji wa kazi zao licha ya kukabiliwa na ufinyu wa bajeti.
Tunamuomba mkurugenzi kwa njia yoyote, maana nilimwambia amekaa na gari hata bodaboda atafute, apende huko katika vichochoro, apeleke asambaze gazeti. Lakini kubwa zaidi Dar es Salaam ndio kwenye soko na kubwa, asitegemee magari ya pale na wakala wake, bora atafute bodaboda mbili. Akilipata gazeti lile jambo saa 3, si hapa tunapokea saa 4, lakini nasema kwa tutapata pale Dar es Salaam saa 3, akiwahi pale kulitembeza litauzika.
Kamati hiyo imetembelea ujenzi wa uwanja wa Mao Zedong unaoendelea na shirika la magazeti ya serikali. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.